Umeshazifanyia purchasing hizi coin zako, yani umeshazihold yani. Kwa hiyo tutasubiri ifunguke MEXC. Tukishasubiri ifunguke, ukishafika huku MEXC, huku kumbuka tumeshatoka kule. Ukifika huku MEXC, njoo hapa. Angalia huku chini, click hapa kwenye wallet. Hapa wallet hapo. Ukiklik hapo namna hii, ukiklik hapo njoo hii hapa sehemu imeandikwa spot hapa. Hapo kwenye nani hapo, umeona spot ili eneo lote hili hapo, na click hapo. Kisha click hapo utakwenda kuona asset ambazo unazo, unaitafuta AZ coin. Kwa hiyo ngoja mimi ni click hapa tuone. Ita load. Ikisha load tumeipata hapa AZ coin hii hapa. Kwa hiyo hapa uta click, utabofya hapo kwenye AZ coin hapo. Ukisha click hapo AZ coin utaona kiasi ambacho kipo cha kwako hiki hapa juu available. Kwa hiyo zipo kama 3,000 na kitu hivi. Sasa mimi uta click hapa hivi. Mimi kiwango ambacho nataka kukistake, angalia hapo chini, uta click withdraw. Umeona hapo withdraw. Kisha click withdraw kama hivi hivi hapo, umeona? Haya, ukifika hapa chagua ili eneo on chain withdraw, sawa? Hapa utabofya hapo, una click hapo. Ukisha pa click hapo tu, hapa juu tuta paste nini? Hapa tuta paste address, alafu hapa network ni hiyo BSC Smart Chain BEP20, sawa? Haya, tuna paste hapo address moja kwa moja. Hii ni address ambayo tumeicopy kule kutoka AZC Marketplace. Network hapa ni hiyo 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 BEP20, sawa? Hapa chini sehemu inayofuata hapa wanakuambia withdraw quantity, sawa? Ukitaka kuziweka zote unaweka all. Mimi hapa nitaweka coin 3,000, sawa? Nitaweka coin 3,000 kama hivyo. Kisha hapo kuna eneo hili hapa wamekuandikia withdraw remarks option, hapo sio pa lazima kupajaza. Umeona? Haya, baada ya hapo, hapa mimi inaonekana nitakatwa, watakata hazitofika 3,000. Hebu ngoja ngoja niweke 3,100. Nataka mimi zifike 3,000 kule. 3,080. Ngoja nipo naangalia hapa ili zifike 3,000 70 50. Haya, nataka zifike 3,000 huko. Kama nimeweka 3,060. Sasa uta click confirm. Unaona, uta click hapa confirm hapa. Shamaliza hapo. Utabofya confirm. Haya, umeona? Sasa hapa hapo wanataka tu uhakiki amount, network fee ni 60, wanakukata hizi hapa, maana mimi nisha set huko, wanakata kwenye yenyewe. Umeona ni 60. Kwa hiyo uta click confirm withdraw hapa hapa chini tunapoona hapa, uta click hapo. Haya, hapa wataniletea kodi, wataniletea kodi wao wenyewe hapa. Tunasubiri kodi hapa zitumwe, verification code. Okay, ngoja tutafute kodi hapa.
Acha tutafute kodi kwa. Acha tutafute kodi hapa.